Onekana mara kwa watu wengi wenye heshima, ukakubalika na watu, ukafanya mambo ambayo Mungu atayafurahia na watu watayapenda. Lakini nataka nikwambie, ukiwa ni kijana lakini bado hata kama una nguvu, hata kama una akili, hata kama una maarifa, alafu wewe bado haumchi Mungu, nataka nikwambie ni bure. Ndio maana maandiko yanasema imani bila matendo imekufa. Ukiwa na nguvu bila Mungu ni bure. Kwa hiyo kama hautakuwa tayari kumtafuta Mungu kijana, kwa hiyo kama hautakuwa tayari kumtafuta Mungu mtu wa Mungu, nataka nikwambie maisha haya utakuja kukutana na hizi laana. Kuna watu wako hapa wanapozungumza yanaitwa magonjwa ya urithi, wako nayo kwenye maisha yao, kwa sababu uzazi wao walitangulia kumwacha Mungu kule nyuma. Babu zako, bibi zako, ukifuatilia machimbuko yao, walikuwa hawana mipango na Mungu, walikuwa wanatambikia mizimu. Sasa kwa sababu walimwacha Mungu, Mungu akaamuru magonjwa tangu baba zetu, akaamuru magonjwa tangu bibi zetu, babu zetu, vizazi na vizazi vilivyotangulia kuwepo nyuma yetu, kabla yetu sisi. Yaani kule. Sasa sisi leo tumekuja tunatembea kwenye magonjwa ya kurithi kwa sababu walishafanya dhambi baba zetu kule nyuma. Sasa sisi tunatembea kwenye hizo laana. Na ndio maana hata wewe leo una magonjwa ambayo ukifuatilia utaambiwa babu yako naye aliwahi kuugua ugonjwa kama huu. Unawahi kusikia mbona kuna sherehe iliyosema hata kule nyuma bibi zako, wajomba zako waliwahi kuugua ugonjwa kama huu. Kwa nini? Kwa sababu tayari walishamkosea Mungu nyuma. Kwa hiyo Mungu akawapiga mapigo hayo huko nyuma kwa magonjwa ya kudumu sana, kwa magonjwa ya kutisha sana. Kwa hiyo akawatengenezea haya matatizo. Haya matatizo sasa uzazi wetu kama sisi ndio tunajikuta tunatembea kwenye ule urithi wa yale magonjwa. Kwa sababu ni roho. Magonjwa hayo ni roho, yanatumwa yanakuwa ndani ya maisha ya mwanadamu. Hata wewe usipogeuka na kumsikiliza Mungu, huo ugonjwa utaumwa, kwa sababu ni laana ipo. Mungu alishaiamuru. Kwa sababu hiyo sasa, wewe ili uweze kusalimika ni lazima umpe Mungu nafasi, ili Mungu akukingie kifua, ili Mungu akutetee. Mungu ni hesabu juu ya, yani ni mbabe juu ya kila kitu. Mungu ni mbabe juu ya kila kitu. Hakuna kitu chenye nguvu mbele za Mwenyezi Mungu. Kila kitu kwake ni kitu kama makapi, hakina uwezo wa kumshinda Mungu. Kwa hiyo nataka nikwambie, laana hizi na za magonjwa, za mateso, za umaskini na vitu mbalimbali ambavyo vinatuvaa vilitokea zamani.
Muda wako mchungaji.
Asante.
Umeisha.
Asante. Vilitokea zamani.
Omba, omba, omba.
Kwa hiyo tulirithi, tuko kwenye laana. Watu wanatembea kwenye laana ya magonjwa, kwenye laana ya mateso, kwenye laana ya umaskini. Unaweza kushangaa mtoto kwao akazaliwa, kwao walikuwa maskini, na yeye anakuja anakuwa maskini. Na wale wanaozaliwa na yeye na yeye wanakuwa maskini. Hujiulize kwenye familia kwa nini hapatikani hata mtu mwenye uwezo? Kwa nini? Kwa sababu yalishatanguliwa kuneno huko. Walikosea, Mungu akawahukumu. Kwa hiyo wanatembea kwenye urithi wa mateso, kwenye urithi wa magonjwa, kwenye urithi wa maskini na matabia mengine mabaya mabaya. Hata kama kuna wachawi huko nyuma, waliwahi kuwa baba zako na bibi zako, waliwahi kuwa wachawi. Na wewe ukija kuwepo kijana umezaliwa kwenye familia unashangaa yale maroho ya mizimu yanakuja kwenu na yenyewe yanataka yapate mrithi kwenye kizazi chako ili yawe yaendeleze agano. Kwa utashangaa na kufuatilia na hata kufuatilia, hata wewe baada ya wewe kufa, wala utakaowazaa utakaowaacha, bado mizimu itataka mrithi kwenye hiyo familia yako. Hivi ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyoendelea kuwa kama hautageuka na kumrudia Mungu, ili Mungu akuwezeshe kuyakinga haya mambo yasiendelee kutembea na kutesa uzee wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu ya kipindi chetu na muda wetu umekwisha, yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa hizo dakika chache nadhani kuna mtu ameelewa. Kwa hiyo hapo niseme kwamba unatakiwa urudi, unatakiwa umgeukie Mungu. Mungu ni wa muhimu sana na Mungu ni wa thamani, lakini kama mnadharau, endeleeni kudharau na mwisho wa siku majibu mtayaona wenyewe. Tuko hapa hii dunia, na hata baada ya wewe utakutana naye huko mbele ya safari. Mimi nakwambia hii dunia ndio hii, hakuna namna nyingine. Namna nyingine nzuri kabisa ni kumrudia Mungu. Basi mimi niseme kwa sababu ya muda, niombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Ubarikiwe Mungu wa mbingu na nchi. Barikiwe mtakatifu wa watakatifu. Uhimidiwe Mungu uliyetukuka. Asante kwa sababu ya kipindi hiki kifupi ambacho Mungu tumepata kusemezana na wewe maneno ya uzima. Bwana, angalia umesema nasi kwa ufupi, lakini tunatumaini Mungu kwa hayo machache ambayo umesema ndani yetu. Baba, najua yatakwenda kutusaidia, yatakwenda kutuvusha Baba, kututoa katika hatua moja na kwenda hatua nyingine, na yametufanya sisi kukurudia. Kumbe ye hukumu ya mateso na laana yawezi kawa juu yetu au ilikuwa yuko juu yetu, kwa sababu tayari waliotangulia waliwahi kufanya makosa Na kisha ukawatia hayo maradhi katikati ya familia zetu, na mwisho wa siku tunatembea ndani ya laana na ndani ya magonjwa na ndani ya mateso. Basi Mungu tuepushe, tupe neema kila mmoja mmoja atakayekubali kuturudia, basi muepushe na mambo haya katika jina la Yesu Bwana wetu. Ninakuomba Mungu sasa nikisema ya kuwa kundi hili lote hili nalikabidhi mikononi mwako, wanapoingia kazini watangulie Mungu, walinde, waatamie wote, usimpungukie hata mmoja wao. Neema yako na iwe juu yao, ufalme wako waukumbatie, waepushe na ajali mbalimbali. Ee Mungu wa neema, wenye madhaifu waponye, wenye magonjwa waponye, wenye kila hali ya udhaifu watetee Bwana katika siku ya leo na siku zinazoendelea. Wape neema ya kutubu na kurejea katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amen.
Amina.
Mungu awabariki.
Jamani, habari za asubuhi. Wote mmeamka salama?